Ushuhuda wangu unahusu kuhusu mama yangu mzazi. Nilipigiwa simu kule Tabora, wilaya ya Kaliua, John, tarehe 10 mwezi wa 6 nakumbuka, nikiwa kwenye kazi ya uinjilisti wa vitabu huko vijijini. Basi nikawa nimepigiwa simu kama njoo, mama yako ana hali mbaya sana. Basi nikawa nimemwambia, nimewaga wenzangu kwamba jamani, nimepigiwa simu kule, mama hali ni mbaya sana, hajiwezi hata kuinuka. Nikakaza moyo, nikawa nimeenda kule kukuta mama kwa kweli hali ilikuwa si nzuri. Nilipofika hapo, kwanza cha kwanza ni kutiririsha machozi, maana mtu ni wa kugeuza, hajitambui, haongei, anakuangalia tu. Basi nikafika hapo, tukaenda hospitali kupata huduma ya kwanza kujua kwamba tatizo ni nini. Kufika pale wakasema kwamba ni pressure imepanda juu sana. Basi wakawa wamempa nini dawa. Baada ya kumpa dawa tukakaa kama siku 4 odini. Baada ya hapo kuona sasa sioni mabadiliko, ikabidi nisema nikaomba tu ruhusa twende wapi, turudi nyumbani, ili kama ni dawa aendelee kutumia wapi, akiwa nyumbani. Basi nikaendelea kuvumilia na kuomba Mungu. Baada ya hapo nikampigia simu mzee Karani ambaye alikuwa mkuu wa maombi hapa kanisani. Nikamwambia kwamba mzee Karani, naomba katika kikundi chetu cha maombi mkumbuke mama yako ana hali si nzuri. Lakini baadaye wakaniambia kwamba hilo tatizo ni tatizo la stroke, japo kule hospitali hawakuniambia kama shida ni hiyo. Walinipa tu vidonge, basi wakaniambia haya, akapumzike tu wapi, nyumbani. Baadaye kidogo akatokeza mtu wa Mungu mwinjilisti ambaye amesoma mambo ya tiba za asili. Akawa alikuwa pale Ugara. Akanipigia simu, uko wapi? Niko huku nauguza mama yangu ana shida hii, amepooza. Nikamtumia nauli, akawa amekuja mtu wa Mungu, akakaa kama siku 5 hivi kwa ajili ya kuja kunielekeza namna ya kumnyoosha nyoosha viungo vyake ili hali ikae sawa. Basi Mungu akaendelea kufanya uponyaji kupitia maelekezo haya ambayo alikuwa anaelekeza huyo mtumishi wa Mungu. Kwa mimi jambo la kushukuru Mungu, ninashukuru kwamba alikuwa hajiwezi ya kugeuza au kuinua, ukikaa lazima umshikilie hivi, ukimwachia lazima yani anaanguka. Lakini sasa namshukuru Mungu, anaendelea kutenda maajabu na miujiza mikubwa. Sasa hivi mamangu anaweza kukaa, anaweza kujilisha mwenyewe, ambacho kitu nilikuwa namlisha kwa muda wa miezi 4, namlisha kama kachanga. Namshukuru Mungu sana kwa jinsi anavyoendelea kuzidisha kupitia maombi yenu ya watumishi wa Mungu. Kwa kweli Mungu ni mwema, ukimtegemea Mungu katika maombi hata yaliyo magumu anaweza kuyatatua.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nina miaka karibia 3 nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa madonda vidonda vya tumbo. Nilikuwa siwezi kabisa hata kufunga wakati mwingine. Wakati mwingine nikifunga na tumbo linaniuma sana sana. Lakini tulipoanza maombi haya ya siku 10, nilimweleza Mungu nikasema, safari hii Mungu na mimi naomba nifunge. Na katika kufunga wakati wa siku hizi 10 nipone na hayo madonda vidonda vya tumbo. Namshukuru Mungu nimefunga siku zote 10 na sijasikia tena tumbo linaniuma. Mpaka leo najisikia niko mzima wa afya, namshukuru Mungu.
Amina. Amen.
Niko mbele yenu, napenda kumshukuru Mungu kwa kile ambacho nilikuwa nimekiazimia moyoni mwangu na Mungu alinitendea muujiza ambao sikutegemea kabisa. Na nikamwambia Mungu nitakushuhudia kwa sababu niko peke yangu na watoto. Mungu aliruhusu katika familia yangu mtoto wangu afaulu shule. Alipofaulu shule, kwa kweli nilikuwa sina jinsi ya kuweza kumsomesha. Lakini nikasema Mungu wewe upo, nakutegemea kwa hili unisaidie. Kwa hiyo usichague watu ambao wenye uwezo, lakini nikaona kwangu kuna kitu nataka kunifundisha. Kweli nimeenda katika ndani ya miaka 3 nikiangalia jinsi hali yangu nilionayo, kwa kweli ni hali ambayo hairidhishi kwamba mtoto anaweza akasoma shule. Hata mazingira yangu ambayo nafanyia shughuli zangu sio rafiki, lakini nilijipa matumaini kwa sababu Mungu upo utanisaidia. Nikiendelea kupiga magoti na kuomba Mungu nisaidie kila siku, kila wakati, na mtoto wangu kabaki na mshika Mungu jipa kusaidia, kwa sababu yeye ndo alitoa na Mungu ndiye atakusaidia. Hata zile prosesi zote ambazo zilifanyika kwa ajili ya shule Mungu anazijua. Na wakati mwingine kwa nafika wakati nakata tamaa kabisa, nilikuwa naelemewa na mzigo wa kumsomesha mtoto, lakini kwa piga moyo kwa nasema Mungu, kwa hiyo naomba unisaidie, kwa Wakati mwingine hapa nienda tofauti na wewe, na sasa nataka kunirudishe kwa njia hii, lakini pia nisikie kutegemea. Kwa mwaka jana mwezi wa 12 nimeenda Dodoma kumshuhudia mtoto wangu ambaye amemaliza shule. Nikasema Mungu nitakushuhudia mbele za watu kwamba Mungu unaweza na unajibu na unajali kila mtu ambaye anakutegemea. Kwa hiyo namrudisha sifa na shukrani mbele za Mungu kama Mungu yupo anasikia na anatenda kwa kadri ya tunapokuwa tunamtegemea. Nasema Mungu asante kwa hilo, na wale wote ambao wanakata tamaa kama mimi, Mungu yupo, songa mbele, atakutia nguvu kwa kila kitu na kwa kila jambo. Mungu yupo kwa ajili yetu sisi wanadamu. Amina.
Mimi nashukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Cha kwanza nilikuwa nimeumia moyoni mwangu mpaka nilikuwa mwevu, nilikuwa kabisa wevu. Namshukuru Mungu, nilipelekwa Mirembe, na nawashukuru watu wa Mungu kwa mchango wenu. Na huo mchango nilibakiza shilingi 10,000. Hiyo 10,000 naiendeleza maisha mpaka saa hizi. Mungu abarikiwe sana.
28 mwezi wa 12 2021, kweli nilipitiwa moto, tuseme kama kuparalyze, lakini nilivyokuwa nimepata nafuu, nilikuwa nikipandisha kamlima hapa kaka kutoka mtoni pale kupanda hapa juu, nilikuwa napanda kwa shida sana, nachoka, lakini ndani ya maombi nimepata nguvu nyingine. Kwa hiyo namshukuru.